Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania mkoa wa Mtwara alizungumza kwa msisitizo akionyesha ni namna gani kuna ukaribu zaidi wa kufikia soko la Comoro kupitia mkoa wa Mtwara. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Kizito Galinoma, mwenyekiti wa Chemba ya wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda kwa mkoa wa Mtwara. Kwanza kabisa niko hapa kujaribu kuelezea mahusiano kati yetu TCCIA na visiwa vya Comoro. Tumeweza kufanya kazi nao kwa muda mrefu sana. Tokea mwaka 2017 tulisaini makubaliano ya mahusiano ya kibiashara kati yetu na wao. Na tokea hapo tumekuwa tukifanya nao biashara, ingawa wakati tunaanza nao mahusiano tulikuwa na matatizo ambayo yalikuwa yako mbele yetu kukamilisha biashara zetu. Changamoto zilikuwepo za aina mbili tatu. Kwanza ilikuwa ni usafirishaji wa bidhaa kutoka kwetu huku Tanzania kuwafikia wao, ambayo ilikuwa inahitaji meli. Kwa hiyo tumepambana kama Chamber of Commerce na wenzetu wa Comoro tumeweza kufanikisha, na sasa meli, kuna flow za meli zinakuja za mizigo. Kwa hiyo hilo likawa tatizo limeisha, tunashukuru. Tatizo lingine lilikuwa juu ya transaction, kwa sababu hatukuwa na benki ambayo inaweza ukaweka fedha huku ukachukulia kule na ukaweka fedha kule ukachukulia huku. Lakini tunashukuru tumepigana hilo. Tunashukuru watu wa Exim wameweza kuleta utaratibu ambao sasa wafanyabiashara wa Comoro wanaweza kuweka fedha zao Comoro wakachukua huku, na sisi wa Tanzania tukaweka fedha huku tukachukulia kule. Kwa hiyo hiyo habari ya transportation kati ya mzigo na fedha tukawa tumetatua kwa staili hiyo. Sasa basi tumekwenda, tatizo ambalo lipo ni usafiri wa watu. Usafiri mzuri wa watu, tunategemea watu wengi wapite baharini, kwa sababu usafiri wa watu ni kwa njia ya anga tu, ambayo kidogo ina changamoto kwa maana ya gharama na kwa sababu haiendi kila siku. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana kuona kwamba tunapata meli ya abiria ambayo itakuja kumaliza kabisa matatizo ya usafiri kati ya Comoro na Watanzania. Na pia tunapozungumzia Comoro na Tanzania, tunatamani na plani yetu ni kwamba Wakomoro geti yao kuingilia Tanzania iwe Mtwara kwa sababu ya ujirani. Ukichukua distance ya kama ingekuwa ni ardhi kutoka Mtwara kwenda Comoro ni kilomita 345, ambayo almost kama ingekuwa ni ardhi ni mwendo wa masaa 4 tulikuwa tumefika. Kwa meli ya abiria sasa hivi inachukua masaa, ndani ya masaa 15 inakuwa imefika Comoro. Katika hilo tulipata meli moja ambayo ilikuja, meli inaitwa Akad, imekuja imefanya trip kama mbili kutoka Mtwara kwenda Comoro kwa abiria, na muda wa safari ilikuwa ni kama masaa 14, 16. Kwa hiyo tunaona ni achievement kubwa ambayo tumeweza kufanya kama chemba kwa ajili ya kuunganisha watu. Na pia Watanzania siku zote huwa tunawaasa kwamba hebu tujaribu kuchangamkia soko la Comoro. Soko la Comoro ni kubwa na ni soko ambalo linahitaji huduma yetu. Wakomoro asilimia 95 ya mahitaji yao wanatoa nje ya nchi. Katika asilimia 95 Watanzania tuna nafasi ya kusupply zaidi ya asilimia 90 ya hicho ambacho wanahitaji. Kwa hiyo nimefurahi kumuona General au Watanzania kwa ujumla akiongozwa na General kwamba wanaanza kulitazama soko la Comoro. Kwa kweli sisi tunaona ni ushindi mkubwa sana. Sisi kama TCCIA kazi yetu ni kama daraja, tuhakikishe wanapita watu, tuunganishe wafanyabiashara wa Mtwara au Watanzania nzima kwenda Comoro kupitia kwetu. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kuwatambulisha wafanyabiashara wote ambao wanatoka Tanzania wakipitia TCCIA, tunawatambulisha kwa Chamber ya Commerce ya kule Comoro, wanasaidiwa bila kupata matatizo yoyote. Kwa hiyo tunawaasa Watanzania waweze kutumia Chamber of Commerce kama daraja ya kwenda nje ya nchi, kuvuka mipaka yetu, hasa Comoro. Comoro kuna soko kubwa sana, wanahitaji kila kitu, mahitaji yote ya kibinadamu wanategemea kutoka Tanzania. Kwa hiyo napenda kumpongeza General Muhuga kwa uamuzi aliochukua kwamba anafikiri kulitumia hilo soko, na mimi napenda kumhakikishia kwamba naomba aendelee kuunganisha wakulima wenzake waweze kuwa sehemu ya matatizo ya Comoro kwa upande wa chakula.
Kazi yetu ni kuleta fursa kutoka sehemu mbalimbali, na wewe kama mwanachama ambaye siye mwanachama pia unashauriwa kujiunga. Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la TCCIA Business TV. Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo Tanzania ambayo imeenea nchi nzima, inapatikana pia katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Tufuatilie huko kwa fursa mbalimbali za kibiashara. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Steven Lucas Ngalia. Bye bye.